Limeanzishwa kwa sheria namba 14 ya mwaka 2007. Lakini shughuli za zimamoto na uokoaji zimeendelea kuwepo nchini tangu kabla ya uhuru. Ila rasmi baada ya kuona changamoto mbalimbali zilizokuwa zinavikabili vikosi vya kuzima moto vya miji na halmashauri mbalimbali nchini, serikali iliamua kuunganisha brigades hizo za kuzima moto na kuanzisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili kuweka uongozi mmoja wa shughuli zote za kuzima moto na kuokoa, zikiongozwa na Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji. Kimsingi, majukumu ya msingi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni pamoja na kupunguza idadi ya vifo, majeruhi, majeraha kwa watu na uharibifu wa mali unaotokana na moto, mafuriko, matetemeko na majanga mengine zikiwemo ajali za barabarani na kadhalika. Katika kutekeleza majukumu hayo, jeshi hili limeundwa au limegawanyika katika divisheni tatu, na kila division inaongozwa na kamishna wa zimamoto. Ya kwanza kabisa ni division inayohusika na utawala na rasilimali watu. Hii inashughulikia habari ya ajira, habari ya promotions, habari ya maslahi, habari ya mishahara, habari ya mafunzo na mambo mengine yote yanayohusiana na utawala na rasilimali watu. Division ya pili ni division ya operation. Hii inafanya kusimamia kazi za kila siku za uokoaji na kuzima moto. Nayo pia inaongozwa na kamishna wa fire anayehusika na operation. Division ya tatu ni division ya usalama kwa umma ambayo inahusika na kutoa elimu pamoja na ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya moto katika majengo na maeneo mbalimbali. Na kwa mujibu wa muundo wa jeshi, chini ya division hizo tatu nilizozisema, ziko ofisi za mikoa katika mikoa yote 28 ya Tanzania bara, lakini pia kuna wilaya 9 ambazo kuna ofisi za zimamoto. Wilaya nyingine bado jitihada zinaendelea za kuanzisha ofisi na huduma ya zimamoto katika wilaya hizo, lakini so far tunafika katika wilaya zilizo nje ya makao makuu ya mikoa katika wilaya 9 tu. Lakini pia tuna ofisi na vituo katika viwanja vya ndege 19 katika nchi nzima, kwa maana huku Tanzania bara. Kwa jiji la Dar es Salaam ambalo ni jiji kubwa na maarufu la kibiashara, tunayo mikoa ya kizimamoto mitatu na tunategemea kufungua pia ofisi zenye ngazi ya mkoa au hadhi ya mkoa katika wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kigamboni. Lengo ni kuendelea kusambaza hizi huduma za zimamoto na uokoaji katika kila wilaya ili baadaye tuweze kuenea katika nchi nzima. Changamoto nyingine ambayo nayo pia tunakabiliana nayo ni changamoto ya watumishi, kwa sababu ili kuweza kufungua ofisi katika wilaya zote ambazo hatupo tutahitaji kuwa na wafanyakazi. Lakini serikali kila wakati imeendelea kutupa idadi ya kuajiri ajira mpya ili kuweza kukidhi hitajio letu la kuwa na wafanyakazi katika wilaya zote. Tuna imani pia hata mwaka huu tutapata sloti ya kuajiri, na tukiajiri tutatumia sehemu kubwa ya rasilimali watu ambao watakuwa wameajiriwa kwa ajili ya kufungua ofisi kwenye maeneo ambayo hatuna ofisi. Changamoto nyingine inayotukumba pengine ni uelewa mdogo kuhusu nini kifanyike pale ambapo moto umetokea au majanga mengine ambayo yanahitaji huduma ya uokoaji. Na kwa sababu watu wengi wanafikiria kwanza zimamoto iko chini ya polisi, kwa hiyo wakipiga simu watapiga simu 112 ili waweze kutoa taarifa ya ajali iliyotokea au ya moto. Sasa ukishapiga hivyo simu, manake inakwenda kwenye taasisi nyingine ambayo nayo pia inapiga simu. Kwa hiyo kunakuwa na ucheleweshaji kutokana na kukosa kujua namba ya moja kwa moja ya kuwasiliana na zimamoto ni ipi.
Tunaendelea kutoa hiyo elimu kwa watu na pengine kupitia kwenu watu watazidi kuijua namba yetu ya 114 ambayo nayo pia unapiga kama vile unavyopiga ile ya 112 kupiga polisi.